كتاب أنزله الله للعالمين نذيرا. حق وحياة وشفاء الصدور. أول العلم حفظه وتدبره. مؤمنون يحفظونه في صدورهم. هم أهل القرآن، أهل الله وخاصته.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين Muhammadin wa ali baitihi الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Ahibati wa aizai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo hii ikiwa tumeingia katika sehemu ya pili ya mada yetu hii ambayo tumeiarifisha kwa anwani inayosema Almu'minun fil Qur'anil Karim, waumini katika Qur'ani tukufu. Katika mada yetu hii, kama tulivyoanza kusema kwamba tutakuwa tunaangalia sifa za waumini katika Qur'ani ni zipi, alama za waumini katika Qur'ani ni zipi. Je, Qur'ani tukufu imewaelezea vipi waumini? Qur'ani tukufu inawatambua vipi waumini? Qur'ani tukufu inawafafanuaje waumini? Na je, hao waumini ni wapi kwa mujibu wa Qur'ani tukufu? Tabaan, katika darasa yetu ya mwanzo tulielezea kwa tafsili, tulielezea kwa mapana zaidi kumwelezea ni nani muumini, waumini ni wakina nani, na je Qur'ani inawaelezeaje hao waumini, na je Qur'ani ina miza gani kwa hao waumini, yani Qur'ani ina hususia ipi kuwaelekea hao waumini. Taban, kwa yule ambaye hakuweza kudiriki arejee katika halaka yetu ya mwanzo au sehemu yetu ya kwanza ya darasa hizi, atakuta maelezo hayo ambayo tuliyaeleza kwa kina na kwa undani zaidi kuhusiana na suala hilo. Leo hii biaunillahi taala tutaanza kuelezea alama za waumini kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Qur'ani tukufu imewaelezea waumini kwa sifa zipi, kwa alama zipi? Taban, alama ni nyingi sana ambazo aya ni nyingi sana ambazo zimewaelezea waumini kwa anawinun mukhtalifa, kwa anawini mukhtalifa, kwa unwani tofauti tofauti, kwa alama tofauti tofauti, kwa ausafi tofauti tofauti. Na sisi taban hatutokuwa na majali ya kuelezea alama zote. Insha Allah, kile ambacho Mwenyezi Mungu atakuwa ametukadiria kuweza kukifikisha kwenu nyinyi, ndio hicho ambacho tutaweza kukifikisha biaunillahi taala. Katika alama za waumini ambazo zimetajwa katika Qur'ani tukufu, alama ya kwanza ni al-khawf, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Waumini wana sifa ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Waumini wana sifa ya kujawa ni hofu mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika moja ya sifa ambazo ni za wazi zaidi kwa waumini ni hofu mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa min abrazi sifati almu'min, ni katika sifa za wazi zaidi kwa waumini. Fatarahu yastashiru bi anna Allaha yarahu fi kulli lahadhatin min sulukihi. La ilaha illa Allah. Almu'min Anakuwa ana utambuzi, anakuwa ana shuur kwamba Mwenyezi Mungu anamuona katika kila lahadha, katika tabia yake, katika kila kitu anachokifanya, katika mwenendo wake, katika kila jambo ambalo analifanya. Muumini anakuwa anatambua, anakuwa ana shuur, anakuwa anahisi kwamba mimi hili jambo ninalolifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananiona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuraqibuni fi hadha alfi'l, ananiraqibu, ananichunga mimi katika hili jambo. Wa fi tasarrufin min tasarrufatihi, katika kila tasarufi anazozifanya. Fala yaf'al ma la yardahu, na hafanyi lile ambalo la yardahu Allah, Mwenyezi Mungu aliridhii. Hii ndiyo sifa ya waumini, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaporejea aya ya pili katika Suratul Anfal, Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, la ilaha illa Allah. Anasema kwamba waumini ni wale ambao Mwenyezi Mungu anapotajwa nyoyo zao zinajawa ni hofu, wanaogopa. Si kwamba wanaogopa nini, la, wanaogopa kutokana na adhama ya Mwenyezi Mungu, kutokana na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na ubora wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na cheo alichokuwa nacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, nyoyo zao hujawa ni hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan, zinapotajwa aya za Mwenyezi Mungu, maajizi ya Mwenyezi Mungu, Qur'ani inaposomwa kwa wao, wana imani zao zinazidi, imani zao zinakuwa ni nyingi. Zadatuhum iman, zinawazidishia iman, imani inakuwa ni ya juu zaidi. Hawa ndio waumini. Waumini ni wale ambao wana hofu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na si kwamba eti muumini anakuwa ana hofu kwa mwanadamu mwenzake, lakini kwa Mwenyezi Mungu hana hofu. Huyo sio muumini. Na ndiyo maana leo hii unaweza ukakuta kwamba mtu yuwafanya maasi ya kwa siri, lakini anapotaka kuonyeshwa mbele za watu, kuumbuliwa mbele za watu, anaogopa. La ilaha illa Allah. Atakhafu almakhluq wala takhafu alkhaliqi, unamuogopa kiumbe lakini Mwenyezi Mungu humuogopi. Hivi haufahamu pale ulivyokuwa ukifanya yale maasi ya kwa siri, Mwenyezi Mungu alikuwepo, alikuwa anakuona? Haufahamu kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anakuona? Bali si maasi tu, hata katika ibada unazozifanya iwe ni kwa siri, Mwenyezi Mungu anakuona. Na ndio maana katika riwaya za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, Mtume Muhammad anasema al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. La ilaha illa Allah. Katika ibada, unapokuwa unafanya ibada, umuabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama wewe au muoni Mwenyezi Mungu, basi fahamu kuwa na yakini kwamba Mwenyezi Mungu wewe anakuona katika kila tasarruf unayoifanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, kama wewe haumuoni, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona wewe. Na ndiyo maana mu'min ni yule ambaye hata katika siri yule mtu amuasi Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Yastashiru biwujudillah, anakuwa na shuur, anakuwa anafahamu, anahisi kwamba Mwenyezi Mungu yupo hapa, mimi nitamuasi vipi Mwenyezi Mungu? Al-Imamu Sadiq Salawatullahi wasalamuhu alaihi katika usia wake ambao alikuwa akimuhusia mmoja wa wanafunzi wake aliyekuwa akifahamika kama kwa jina la Ishaq ibn Ammar. Al-Imamu Sadiq anamwambiaje Ishaq? Anamwambia, ya Ishaq, ewe Ishaq, khafillaha kaannaka tarahu, muogope Mwenyezi Mungu kama vile unamuona. La ilaha illa Allah. Mafuhumu mazito sana haya. Unatakiwa umuogope Mwenyezi Mungu kama vile unavyomuona. Leo hii chukua picha, chukua picha, just imagine kwamba umeingia sehemu, Mungu atuhifadhi, unataka uchukue mali ambayo sio yako, alafu baadaye mwenye ile mali anatokea, wewe utakuwa katika hali gani pale eh? Au la, si kwamba anatokea peke yake, bali anatokea na polisi. Wewe utakuwa katika hali gani eh? Inatakikana umuogope Mwenyezi Mungu kama vile Mwenyezi Mungu unamuona. Unakuwa una shuur, unahisi kwamba kila unachotaka kukifanya Mwenyezi Mungu anakishuhudia. Mwenyezi Mungu ndiyo shahidi, Mwenyezi Mungu yupo katika kile lile jambo. Tabaan, hii ni mafuhumu ya Qur'ani. Qur'ani zinaeleza wazi, hamui katika kundi watatu ila Mwenyezi Mungu ni wanne. Mnapozungumza jambo mko watu watatu, fahamuni kwamba Mwenyezi Mungu ni wanne kati yenu. Na vile vile mnapokuwepo wanne, basi fahamuni kwamba Mwenyezi Mungu ni watano kati yenu. Ya Ishaq khafillaha kaannaka tarahu. Alimamu Sadiq salawatullahi wasalamu alayhi anamwambia muogope Mwenyezi Mungu kama vile unamuona Mwenyezi Mungu. Wa in kunta la tarahu, na kama wewe Ishaq haumuoni Mwenyezi Mungu, fa innahu yarak. La ilaha illa Allah. Tambua, fahamu kwamba Mwenyezi Mungu wewe anakuona. Wewe si haumuoni Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anakuona katika kila tasarruf miongoni mwa tasarufu zako unazozifanya, katika kila jambo miongoni mwa mambo yako unayoyafanya. Unapotoka unaenda kuiba kwa siri, unategemea kwamba hakuna anayekuona, basi Mwenyezi Mungu anakuona. Wewe leo hii una cheo, unaweza ukafanya jambo lolote na hakuna anayeweza kukushtaki. Fahamu katika lile jambo unalolifanya Mwenyezi Mungu anakuona, na kama Mwenyezi Mungu anakuona, basi fahamu kwamba wewe upo na raqibu na atid, upo na malaika ambao wanaandika kila unachokifanya, kila tasarufu unayoifanya, na siku ya Kiyama ni lazima utakuja, utasimamishwa na utajibu kwa lile jambo ulilofanya. Leo hii katika dunia una cheo, hakuna anayeweza kukufanya jambo, hakuna anayeweza kukusimamisha mahakama. Una pesa, tajiri, kila unachotaka kukifanya kutokana na pesa ulizokuwa nazo una uwezo wa kukifanya. La ilaha illa Allah. Siku ya Kiyama, limanil mulki liyawm, ufalme wa leo ni wa nani? Lillahi alwahidul qahhar. Ufalme siku ya Kiyama si wa raisi, si wa mfalme, si wa waziri, si wa mbunge, si wa mkuu wa mkoa, si wa nani. Lillahi alwahidul qahhar. Falme siku hiyo ni wa Mwenyezi Mungu tu. Mwenyezi Mungu anasema kila kitu tumekihifadhi, kila nukta unayoifanya Mwenyezi Mungu ameihifadhi. Wa in kunta la tarahu fa innahu yarak, kama wewe haumuoni Mwenyezi Mungu, basi fahamu na utambue kwamba Mwenyezi Mungu yeye anakuona. Fa in kunta tara annahu la yarak faqad kafart. La ilaha illa Allah. Angalia nukta muhimu hii, al-Imamu Sadiq anamwashiria Ishaq ibn Ammar.
Anamwambia kama wewe unahisi, unadhania kwamba Mwenyezi Mungu akuoni katika tasarufati zako, faqad kafart, umekufuru, umemkanusha Mwenyezi Mungu, wewe umemkufuru. Alkufuru alamali, umekufuru. Kitendo cha kuitakidi tu kwamba mimi ili ninalolifanya Mwenyezi Mungu alioni, faqad kafart, la ilaha illa Allah, umekufuru. Wa in kunta ta'lam annahu yarak thumma barazta lahu bilma'siya faqad ja'altahu min ahwani an-nadhirina alayk. La ilaha illa Allah. Kama una yakini, unafahamu kwamba Mwenyezi Mungu yuwakuona katika tasarufati zako unazozifanya, lakini bado ukamuasi Mwenyezi Mungu, ukafanya maasia, ukadhihirisha maasia kwa Mwenyezi Mungu, basi wewe kad ja'altahu, umemfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umemfanyaje? Min ahwani nadhirina alaik, ni katika watu wanyonge zaidi ambao wanafuatilia mambo yako. Yani tabaan leo hii ni sawasawa na mtu ambaye ana fedha, kiongozi wa nchi yuko beneti naye katika kila jambo. Yani uwezi ukamfanya jambo kwa sababu kiongozi wa nchi yuko karibu, alafu anakuja anatokea mwenyekiti wa kitongoji anataka afanyaje? Amchukue yule mtu ampeleke mahakamani. La ilaha illallah. Yule jamaa hata akimuona mwenyekiti wa kitongoji atakuwa anamdharau. Kwa sababu gani? Ja'alahu min ahwani nadhirina alai, anamdogoza, anamtweza, anamfanya, anamuona kwamba aka kadudu mtu nako pia kananifuatilia mimi. Yani mimi ambaye niko nakula na rais sahani moja, leo hii eti nako kanakuja kanafuatilia mambo yangu. Al-Imamu Sadiq anamwambia Ishaq ibn Ammar kwamba wewe Ishaq, kama unafahamu, kama unajua kwamba Mwenyezi Mungu anakuona katika matendo unayoyafanya, na badala ya hapo thumma barazta lahu bilmaasiya, ukamdhihirishia maasia, ukaendelea kumuasi Mwenyezi Mungu, faqad ja'altahu min ahwani nadhirina alaik, umemfanya Mwenyezi Mungu kwamba ni katika watu dhalili wanyonge ambao wanakufuatilia na kurakibu mambo yao. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunaporejea katika Qur'ani tunakuta kwamba kuna sifa nyingi ambazo waumini wamesifiwa kwazo katika Qur'ani. Kuna alama nyingi ambazo waumini wamesifiwa kwa alama hizo katika Qur'ani. Insha Allah leo hii tutaishia na kuonyesha sifa hii ya kwanza. Katika darasa zetu zinazoendelea tutaendelea na kutaja sifa nyingine ambazo waumini wanasifika kwa sifa hizo. Wa ila huna aktafi wa aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.